Thank you. Asanteni. Bwana muziki, komea hapo. Tuna safari ndefu. Ekerenyo hoye! Abantu ba minto. Mbuya more. Mbuya more naende. Mnaweza kunipatia Wiper. Wiper. Harambee. Nikisema Wiper, tumekuja ndio tuungane na ndugu Fred Matiang'i na Bagusi wote tukomboe Kenya. Mko tayari kukomboa Kenya? Nikisema Wiper, nipe komboa Kenya. Wiper! Wiper! Matiang'i, Matundura, Sam Ongeri, Abagusi wote. Asanteni. Mimi leo sitadai munilipe dari ya wasichana yangu. Nina furaha nyingi sana kufika tena hapa Ekerenyo. Hapa ni karibu na Borabu, tuko Borabu sio? Na tuko Nyamira. Sasa mimi nimejaribu over the years kukuza vijana wa Bagusi mpaka wakawa viongozi timamu. Mmojawapo kwa sababu ni kijana rafiki yangu anaitwa Ben Momanyi. Tulikuwa nasema agu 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 Ben Momanyi, Ben Momanyi, agu agu agu. Ako wapi huyo Ben? Asante sana. Pia niko na deputy chair wa chama cha Wiper, my brother Victor Swanya Ogeto. Tena huyu amekuwa wakili wa ndugu yangu Riggy G, akapata sifa sana. Kwa hivyo timu ya Wiper, na kuna kijana mmoja alipigwa picha naye pale Camel, hapo wapi kama akawa MCA, tuko na nominated MCA, tuko na timu hapa. Kwa hivyo Fred Matiang'i akichukua vingine, msisahau Korera. Utafanya hivyo, lakini nimekuja kuhakikisha kwamba heshima ambayo ametunukiwa ndugu huyu Fred Matiang'i, na vile tunamjua yeye ni mchapakazi, tukishikana pamoja na tusiporudi nyuma, definitely William Ruto ni one term. Ni wazi, juzi akasema kwamba ati yeye atashinda sisi na kura milioni 2. Leo hii vile tumeona kutoka Narok, tuliondoka Nairobi mapema tukarauka na ndugu Riggy G na Wamalwa, tukasema ngoja kwanza tusimame angalau Narok tukakunywa chai tu, lakini wakaona tukipita Mulot, Wakalenjin wamejitokeza Mulot na wote wote wasema Ruto ni one term. Tulipofika Bomet ilikuwa imefurika kama hapa. William Ruto atatoa pipi hizi kura? Kwa hivyo sisi tukishikana na Fred, na hapa tumepata hakikisha kwa Fred kwamba hakuna mmoja wetu atarudi nyuma. Yule atarudi nyuma atakuwa ndiye adui nambari moja wa Wakenya. Wangapi wanakubaliana na sisi juu ya hiyo? Lakini vile sasa Fred amepatiwa hiyo fimbo, hiyo ni fimbo kali. Mimi kwanza tunatambua wazi. Either you are with us or you are not with us. Si ni kweli? Hapa sioni magavana, lakini hiyo tutaongea. Hii basi imeng'oa nanga. Hii basi hii team. Hii hakuna mambo mengine. 2022 tulikuwa hapa na ndugu yangu Raila Amolo Odinga. Si mnakumbuka? Mimi nataka niwahakikishe, because nimekuwa na Raila miaka 15 nikimsaidia. Yeye nikawa running mate wa Raila mara mbili. Yale James Orengo ameongea Siaya juzi, sorry, Kakamega. Akasema Raila huenda aliuawa. Tunasema tunataka open inquest tujue ukweli kama Raila alilala vizuri ama kama Raila alifanyiwa madhambi.
Wangapi wanataka hiyo public inquest hiyo? Wangapi wanakubaliana na James Orengo mambo ifanyike? Nasema hayo hapa kwa sababu Kisii ilikuwa ngome ya Raila Amolo Odinga. Si ni kweli? Even in 2022 we are with Fred tukimpigia debe. Kwa hivyo tunataka Wakenya wote tuungane kutoka Lake Victoria kwenda Indian Ocean. Tutoke mpaka wetu na Tanzania mpaka Turkana na mpaka wetu wa South Sudan na kule kwingine. Wakenya washikamane ndio tukomboe nchi yetu. Harambee! Because tutaongea na mimi sina haraka. Mimi nitalala kwa makorera. Siendi. Na mimi nataka kuleta vijana Ukambani na wao wajiokoe. Si namna hiyo? Lakini najua kwanza naleta salamu za Abagusi walioko diaspora. Sijui kama mnajua Abagusi wa Kisii wale wako Marekani, wale wako upande wa Minnesota. Hata nikapokelewa juzi na Profesa Choti, tutapilia kwake huko Nyamache. Akatupokea vizuri zaidi. Fred ni rafiki sana ya Riggy G. Wabagusi wote in the diaspora. Kwanza nawapongeza because every week walikuwa wanatumia Western Union. Sasa hata M-Pesa inaweza ikafanyika. Wao ndio wameshikilia uchumi wa Bagusi, sio William Ruto. William Ruto ameshindwa, hata alisema wataimarisha Suneka Airport. Kuna Suneka Airport sasa? Hiyo pesa yote amehamisha mahali anataka kukaa nyumbani, ndio Wakisii wandanganywe kila wakati. Kwa hivyo mimi kama korera yenu sitarudi nyuma, nitahakikisha kwamba Kenya hii inakombolewa kutoka kwa mnyororo wa William Ruto. Mungu awabariki sana, asanteni sana. Thank you.
Aya, harambee. Now, before I call our last and main speaker na rafiki yetu, abantu baminto ntaete kobatebiga. Iga ngwaka mbuya mono ase abarai baito bachorire koruga Gusii abande. Omoseneta oyo iga iga Okong'o Omogeni, omomura ominto Richard Onyonka, na abanto babeire bagonsire engaki entambe. Omwana oyo iga okorokwa Anthony Kibagendi, na omonto omokong'u, lakini obogambi obo bore ororo bono igo bochaete abanto baito. Egekogera omwana oyo iga okorokwa Gloria Orwoba orenge omoseneta. Ekero nairanete korwa America, achete gonkwani ogokwani gwoka iga airport ogokwani gwoka. Bakamoseri buna esese ya mochionde. Hold on one minute, Your Excellency.
Mambo ya Anthony Kibagendi ni kijana ambaye arudi nyuma, kijana ambaye hata is one of the team members wale ambao nimekuza, vijana ambao juzi amekamatwa Anthony Kibagendi kwa sababu ya kuuliza juu ya health service hii ya SHA, akaangalia Duale kwa macho in a parliamentary committee bila kujali na kuogopa, kijana mwenyewe Mkisii. Because of it anashikwa, anawekwa ndani ya Subaru, anazungushwa, anasijui wapi, anapelekwa wapi. Today, let it be a lesson to William Ruto and his administration. We will not, as Kenyans, tolerate members of parliament kama huyu kijana Kibagendi ambaye mimi mwenyewe namuelewa na ambaye haogopi. Tutamtetea mpaka akitoka huko atakuwa shujaa kama Senator Methu. We are with you, and eventually wanampeleka ati kotini pale, because we followed. Nilimtumia wakili Njiru Ndegwa aje amtoe. And I want to assure you, they have to drop those charges. If they don't, we'll deal with them. Kumbuka mgeni ni senior counsel na mimi pia ni senior counsel.
Komenta nayo onye motagete komanya buna abanto aba bakogamba bachaete Abagusii. Yo nabatebi ng'a omwana oyo, omoseneta oyo na omoseneta ore nominated. Ogonkwani gwoka iga airport ng'ochire gokwani omwana omwabo. Agaseri korwa ekeombe kiabo, agaseri nonya na omosara na kere egento taiyo. Igo moroche mbuya. Abwo na abanto bare eserikali.